Asanteni. Mimi naitwa Jeline Fuko, ni mkurugenzi mtendaji wa Tangible Tanzania. Wakati tunaendelea na kuhangaika namna bora ya kuweza kuwasaidia wanawake hasa hasa ambao wanapitia kwenye ukatili wa kijinsia, mashirika ambayo sio ya serikali mengi yamekuwa yakitumia njia mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaweza kutatua hili tatizo, lakini kama mnavyojua bado changamoto zinaendelea kuwa nyingi, na hivi karibuni tumeona kuja kwa digital technology, teknolojia ya kidigitali, na kama mnavyojua Mama Samia hivi karibuni ametuambia kwamba ana mpango wa kuhakikisha anafikisha upatikanaji wa TEHAMA na internet kwa asilimia 80 ya Watanzania. Watanzania hawa ndio ambao wanapitia ukatili wa kijinsia. Kwa kama tunaandaa mazingira ya kuweza kushiriki na kutoa taarifa na kusaidia katika mabadiliko, tunaweza kufikia wengi. Kwa kwetu sisi tuliona ni fursa ambayo inaweza ikawa ni namna ya ziada ya kuweza kuchangia kutatua matatizo ya ukatili wa kijinsia. Na sasa hivi tuko katika siku muhimu sana kwa sisi wanaharakati wa haki za binadamu, tunaziita siku 16 za harakati, na moja ya ishu au jambo kubwa sana kwenye hizi siku 16 ni masuala ya haki za wanawake, ni masuala ya kukataza unyanyasaji wa wanawake. Kwa sisi watu ambao tumejikita katika kutengeneza, kuvumbua teknolojia mbalimbali za kusaidia, tuliona tufanye hii sehemu ya digital technology kama sehemu ya mjumuisho mkubwa wa kushiriki katika hizi siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Takwimu za unyanyasaji na ukatili wa kijinsia, katika kila wanawake watatu mmoja amepitia ukatili wa kijinsia. Maana yake kwamba ni wanawake wengi sana wanahangaika, na takwimu zinaonyesha, tumeona hapo katika watu waliokuwa wanaonyesha tool zao, kuna tool ambayo imekusanya takribani kwa mwaka mmoja malalamiko kama 3,000 ambayo wanawake wanaripoti kusema wameonewa, na katika hizo na watu 3,000 tunashukuru kuona watu 1,900 wameweza kupata msaada na kuweza kusaidiwa. Kwa hiyo tunaona hii ni fursa, kama tutaweza kujua wanaonyanyaswa wako wapi katika muda huo, wakati unyanyasaji unafanyika, ni rahisi kustopisha muda huo huo kuliko zamani usubiri. Kwa mfano mtu kanyanyaswa Ngorongoro, anayetoa msaada yuko Dar es Salaam, mpaka aje kuleta taarifa, mpaka urudi kusaidia, tayari tatizo limeshakuwa kubwa. Mimi na ujumbe tatu. La kwanza, wanaonyanyasika kijinsia wajitokeze kusema, manake bado kuna jamii zinawaficha au namna ya jamii zilivyo zinaletea shida wao kutoa taarifa. La pili, kuna hizi opportunity nzuri, fursa za kidigitali ambazo unatumia tu simu ya kawaida kutoa taarifa. Tunapokuja kupewa hizi habari, tusipokelee habari mkono mmoja na kupitisha upande wa pili na kuacha. Inaweza kawa ni sehemu ya kukubadilishia maisha yako. Na labda la tatu kwa serikali ni kuomba kwamba tumeshaanza kuona mchango mkubwa unaoletwa na hizi teknolojia za kidigitali. Tuwaombe waweze kutusaidia kututengenezea mazingira mazuri ya kisera na kisheria ili hawa watu ambao wamewekeza katika masuala mazima ya uvumbuzi wa hizi teknolojia waweze kufanya uvumbuzi wao kwa urahisi, lakini kwa kuweza kupata nafasi ya kushirikiana na wadau wengi wakiwemo serikali wenyewe.